Moja kati ya sifa ya watu wa Mlole ambayo mimi ninayo moyoni mwangu, watu wa Mlole ni wachapakazi kweli kweli. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, umeona hii Mlole, watu walikuwa wanaenda kuchota maji ziwani, wanapanda nayo kichwani mpaka Mlole, na mtu anajaza pipa tatu, pipa nne. Mimi dada yangu amejenga hapo Minarani, nadhani mnamjua Mama Amoni hapo kwenye minara. Mimi ndio nilikuwa nasimamia nyumba yake. Watu wanabeba maji kwa kichwa kutoka bichi, ziwani, stesheni pale wanachota, wanapanda nayo. Na ndio maana watu wa Mlole huwezi kuambia chochote kuhusiana na Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama kayaleta maji Mlole. Leo hii mtu wa Mlole anaweza kafungua bomba linamwagika huko, yeye anaongea na simu, maji yanajimwagikia. Ni raha ambayo imepitiliza. Watu wa Mlole oye! Kwa hiyo mimi naijua Mlole. Na waombeni sana watu wa kata ya Mwanga Kaskazini. Barabara ambayo nilikuwa nimeshaijenga sasa hivi imekufa tena. Barabara ya kutoka Minarani kushuka Makorongoni, kisha tunaenda kuconnect na barabara ya lami ambayo imetoka Mwanga Kisangani. Barabara ikaanza kujengwa, ilikuwa ni ngumu sana. Wakandarasi hawapendi barabara ngumu kwa sababu ile ilikuwa na makorongo mazito. Wakaijenga, wakaijenga, ikawa inapitika, magari yakawa yanapita. Magari yalikuwa yanapita jamani. Lakini sasa hivi mvua imekuja, imerudisha lile korongo kama lilivyokuwa zamani. Watu wa Mlole, nipeni nafasi mimi, ili ukitaka kwenda mjini sio lazima urudie huku Mwanga. Nataka ukitaka kwenda mjini unachongozea hapa hapa, unadondoka mjini na kuendelea na shughuli zako. Nipeni kura mimi, nipeni diwani Patrick, tukaifanya hiyo kazi. Na muwe na kumbukumbu kwamba mkiomba barabara kwangu, siombi barabara ya vumbi, tunazitaka lami. Tunazitaka lami. Na lami zipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo nimekabidhiwa mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndani yake kuna barabara za mijini. Barabara zipo. Ndio maana mimi nampenda sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweka kila kitu. Sasa ni ujanja wa kila mbunge kuzitoa zile barabara kutoka kwenye ilani ya chama kuziingiza kwenye jimbo lake. Na huo ujanja mimi ninao. Nyie nipelekeni mkaone, kwani si miaka 5? Vikishindikana ujue barabara, huwezi kuongopa kuhusu barabara. Watu wa Mlole, leo hii naahidi hapa nitaleta barabara. Nisipoleta barabara, tafsiri yake itaonekana tu Baba Levo hukuleta barabara. 2030 siwezi kuleta pua langu tena mbele yenu. Sijui kama tunaelewana vizuri. Nipeni nafasi ili baadaye na mimi ni wanange kwamba jamani, mlikuwa mnajua nitashindwa, barabara si hii. Lazima tuwasaidie watu wa Mlole wapate barabara, wapate mitaro ili hii kero ya makorongo ipotee. Tunapoenda kuomba barabara, tunazipitisha barabara kwenye makorongo ili wakati wanajenga barabara wawe wanalifukia na korongo automatic, kwa tunakuwa tumeua ndege wawili kwa jiwe moja. Lakini ukitaka kwamba barabara ipite huku korongo lijengwe, mimi kwenye ahadi yangu hapa sijengi makorongo, mimi najenga barabara zinazofukia makorongo. Tunaelewana vizuri? Watu wa Mlole, watu wa Mwanga Kaskazini, watu wa nyumbani, tunaomba sana kura zenu. Tunaomba mchague Chama cha Mapinduzi. Tunaziomba sana kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hizi mbwembwe zote tunazoziongea, akiwa sio yeye rais wa nchi yetu au akipata kura chache katika jimbo la Kigoma mjini, kwetu sisi tutakosa confidence ya kuongea naye uso kwa uso kumuomba barabara. Hakuna namna yoyote ya kukiepuka Chama cha Mapinduzi kwenye maendeleo. Kama unataka maendeleo ya Mwanga Kaskazini, basi kichague Chama cha Mapinduzi kwa kura tatu. Tunaomba kura ya rais, tunaomba kura ya mbunge na tunaomba kura ya mdiwani wangu Patrick, ili tukashirikiane kwa pamoja kuyaleta maendeleo katika kata ya Mwanga Kaskazini.